Namzungumzia John Dilinga Maclo.
Sam, ukimzungumzia John Dilinga, yeye amesema kwamba ameanza kuifahamu IPP kwa muda mrefu akiingali kijana mdogo, lakini mimi nikiwa shule nilikuwa namsikiliza John Dilinga. Kwa hiyo unaona mambo jinsi ambavyo yamekuwa makubwa mapana katika kampuni hii ya IPP. Tunaye Hoyce Temu hapa.
Yes, tuko na Hoyce Temu, ni Miss Tanzania 1999, lakini pia ni Miss Millennium, as in mrembo wa Millennium mwaka 1999, lakini pia ni mwanaharakati ambaye ameweza kufanya juhudi nyingi sana za kusaidia wale watu ambao wanahitaji msaada au wale watu ambao wanahitaji sauti wapate nafasi ya kupaza sauti zao ili wapate misaada kupitia vipindi tofauti vya televisheni.
Lakini tukirudi ndani sasa kanisani hapo, tunaona kwamba shughuli za utoaji heshima ya mwisho kwa wanafamilia zikiendelea, watoto wa marehemu wakiwa wamesimama pale mbele ya mwili wa baba yao Daktari Reginald Mengi, wadogo pamoja na wakubwa. Lakini tunamwona mke wa marehemu pia akiwa hapo mbele ya jeneza wakitoa heshima zao za mwisho. Ama kwa hakika si kitu rahisi kwa mtoto kupoteza mzazi, si kitu rahisi kwa mke kupoteza mume, kupoteza mpendwa, mtu wa karibu yako, si kitu chepesi sana katika haya maisha. Unaweza ukatazama watoto hawa bibi na ukahisi kwamba labda hawaelewi, lakini ukiangalia usoni unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo picha hii itabaki kwa maisha yao yote. Lakini pembeni yuko Bi Regina hapo.
Kabisa hapo ni Regina Mengi hapo, mkurugenzi wa East Africa TV, East Africa Radio, na mjomba wake baba mdogo ambaye ni Benjamin Mengi ambaye ndo amebaki kabisa kwenye familia ya watoto saba, ndo amebaki wa mwisho. Pembeni amevaa miwani ni Abdiel Mengi ambaye ndio mtoto mwingine wa Mercy Mengi na Reginald Mengi ambaye ndo amebaki watoto wawili, Regina na Abdiel hapo. Jacqueline Mengi mjane hapo akiwa anamgusa usoni mume wake akimwambia maneno yake ya mwisho ya upendo na mapenzi hapo. Mapacha Jada na Ryan wakiwa wakiangalia pale, wanajua ndio mara ya mwisho ya kumgusa baba yao, mara ya mwisho ya kumwaga baba yao. Kwa hivyo ni wakati wa huzuni sana na majonzi, wamepatiwa ile dakika za mwisho kutoa heshima za mwisho kabla hawajafunga jeneza.
Ukimtazama hata baba mdogo ni mtu ambaye kwenye safari hii amekuwa shujaa sana.
Ndio.
Amesimamia vitu vingi sana kuhakikisha kwamba safari ya mwisho ya kaka yake inafika salama. Lakini baba anaonekana ameshindwa kujikaza leo, machozi yanamdondoka. Lakini bebi pia katika kuwaaga wapendwa wetu, hii ni hatua moja muhimu sana ambayo inatengeneza amani kati yetu sisi na wale wapendwa ambao tunawaaga. Na ndio maana unaona watu wa karibu wanapewa nafasi kama hii ya kutosha kuyasema yale ambayo wanatamani kuyasema. Na hapa ndio maana ikaitwa nafasi ya mwisho.
Ndio.
Oh, ama kwa hakika ni majonzi. Ni majonzi makubwa sana.
Anaambia kwa heri mpenzi wangu, goodbye my love. Alikuwa anapenda kumuita my love, yani ukimwona kabisa ni mjane ambaye amevunjika moyo kabisa, ni kuangalia kwamba sihamini, bado hajaamini, lakini ni kitu ambacho inabidi akubali, kwa sababu ndio njia yetu sote. Kitu ambacho tumeruhusiwa na Mwenyezi Mungu kukubali ni kwamba siku moja nafsi itaonja mauti.
Natamka pale my love, my love, my love. Inaumiza katika hali ya kawaida.
Ni kweli kabisa. Niko na mheshimiwa mmoja ambaye alikuwa zamani mbunge wa Vunjo ambaye ana historia refu sana na Dr. Reginald Mengi. Najua Hoyce Temu bado yupo hapo, nataka kuongea na dadangu Hoyce, lakini naona kidogo iko kwenye hali. Ningeongea na mzee kwa sababu najua mzee lazima arudi kukaa pale kuhani msiba. Dada Joyce, unaweza tu kuendelea kukaa, najua tutazungumza hapo dakika mbili tu. Mheshimiwa, labda ungejitambulisha kwa Tanzania ambao anatusikiliza sasa hivi kwenye hii dakika hapa. Najua umemfahamu Dr. Reginald Mengi. Unafikiri hapo Jacqueline Mengi anajisikiaje?
Kwa kweli ni masikitiko makubwa sana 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 kumpoteza ndugu yetu Dr. Reginald Mengi, mtu mwema, mtu mwema, mtu mwema, siwezi kusimulia. Mimi huyu ndugu yangu alikuwa rafiki yangu sana, nimekula naye chakula cha mchana mara nyingi mara nyingi nyumbani kwake.
Kwamba kuaga mmoja baada ya mwingine kuelekea
Mambo mengi anayofanya kwa kiasi fulani mimi nayafahamu.
kupita pembeni, kuwaomba warudi nafasi zao, lakini hakikisha kwamba wote wameaga na kutoa heshima za mwisho.
Na ndugu zangu, nataka kuwaambia Watanzania, matendo yako ya kila siku unayofanya kwa jamii, matendo yako ya kila siku unayofanya.
Beti la nne, watu wengi wanaogopa kuliimba.
Naambiwa turudi ndani, samahani mzee, naambiwa tuendelee.
E Bwana, himiza siku ya kuja panda itakapolia. Naomba tuimbe pamoja beti la nne.
Tunaendelea, lakini naambiwa kinachoendelea ndani sasa hivi Jacqueline ndo anaaga hapo, mapacha ndo anapatiwa nafasi ya kuaga na baba mdogo wao hapo Benjamin, wanaenda kukaa chini. Aliyesimama pembeni pale ni Edward Boateng ambaye ni balozi wa Ghana nchini China. Naona nafasi hapa sasa, Regina anapisha mashangazi wake. Regina anapisha mashangazi hapa waje waage. Namwona shangazi hapo, shangazi wa pili ndo anaenda kuaga pale.
Ukamwona pale ni kwa namna gani ambapo ameguswa na msiba huo.
Regina hapo ndo anasimama vizuri akimwombea sala babake mzazi. Anajikaza sana. Yeye ndio mtoto wa kwanza wa Reginald na Mercy Mengi,
Lakini pia ni mtoto pekee wa kike wa Dr.
mtoto pekee wa kike.
Reginald Mengi.
Anaongea, anampatia baba maneno ya mwisho.
Amekuwa jasiri Regina, lakini pia inaonekana safari hii ya mwisho ya baba yake ni safari ambayo imemshangaza na ni kitu ambacho hakukiona kwamba kinatokea hivi karibuni. Ana maumivu na bebi, tunaamini kwamba watoto wa kike huwa ni marafiki wakubwa sana wa baba zao.
Ni kweli kabisa.
Kwa hivyo tunamwona Regina Mengi namna ambavyo anaumia, lakini pia naweza kusema
Ameonyesha ujasiri pia kwenye safari hii Regina, na ni ukweli kabisa ameonyesha ni malkia wa nguvu.
anambusu baba yake, ikiwa ni busu lake la mwisho kabisa, na anakubali.
Anambusu babake, anamruhusu Abdieli mdogo wake kwenda pale kupata nafasi. Abdieli naye
Naam, na sasa ni wakati wa Abdiel Mengi akisogea katika jeneza hapo